Kwa majina naitwa Grace John Shili, ni mkuu wa shule ya sekondari Sechelela, vile vile ni mwenyekiti wa wakuu wa shule mkoa wa Dodoma. Elimu na digitali kwa mtoto wa kike ni msaada mkubwa sana, kwa sababu watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi katika kutafuta mafanikio yao. Na katika mafanikio haya kupitia digitali vile vile kuna changamoto na kuna faida, lakini faida ni kubwa endapo mtoto atakuwa amejitambua. Na mtoto tunayemwongelea ni mtoto chini ya miaka 18. Mtoto chini ya miaka 18 ni kwenye umri ambao anahitaji msaada kwenye maamuzi. Maamuzi anayoyafanya yanahitaji msaada wa mzazi, msaada wa mwalimu. Mimi kama mwalimu tunawapa msaada watoto wakiwa wanatafuta material au naweza nikasema masomo yale wanayoyasoma kupitia digitali. Ni rahisi sana kwao kupata mafanikio kwa sababu kunakuwa na vishawishi, lakini vishawishi vile wanavyokutana nao physically sio kama vile ambavyo wanakutana nao katika maisha ya kawaida. Katika maisha ya kawaida ushawishi ni mkubwa kwa sababu kuna vitu anavyoviona ambavyo hataweza kufanya maamuzi yeye kama yeye. Lakini kwa kupitia digitali ana uwezo wa kusimamia maamuzi yake kwa sababu ni yeye na kile kifaa cha digitali. Kwa mfano, akiwa anatumia internet, kama atapata mwongozo mzuri kutoka kwa mzazi, atapata masomo yake bila vishawishi vingine ambavyo labda kama ni walimu ambao hawana maadili wanawashawishi watoto wakati wanawafundisha, kwa mfano wameenda kwenye tuition. Lakini akiwa kwenye mtandao na ana guidance nzuri kutoka kwa mzazi, mtoto huyu atafanya maamuzi sahihi na ataweza kupata kile anachokihitaji kwa wakati muafaka na kwa urahisi zaidi. Kizazi cha kidigitali, kizazi chetu.
Mimi kwa majina naitwa Naila Suleiman, ni muhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Amka Zinduka, ambayo inahudumia makundi matatu ya kijamii: watoto, wanawake na vijana. Tunahudumia jamii hiyo katika milengo mikubwa mitatu ambayo ni elimu, afya na swala zima la uchumi. Katika siku hii ya mtoto wa kike duniani, tunapenda kuendelea kuhimiza jamii kumhusisha mtoto wa kike na masuala mazima ya kidijitali, kutokana na kwamba kwa kutumia mitandao ya kijamii na mifumo mizima ya kidijitali, mtoto wa kike anaweza akapata manufaa, akapata elimu, akapata kuwa inspired na watu mbalimbali, ambavyo hivi vyote vinaweza kuimarisha masuala mazima yanayohusiana na afya yake. Kama tunavyojua, mtu anapokuwa anakuwa kutoka kwenye utoto kuja kwenye utu uzima, anakumbana na mabadiliko mbalimbali. Sasa yeye kama yeye anakuwa ni mgeni katika mabadiliko ambayo anakutana nayo. Kwa hivyo ni wajibu wa wanajamii, taasisi na serikali kuchukua jukumu la kumuelimisha mtoto aweze kujua changamoto mbalimbali anazokutana nazo. Kwa mfano, kwa watoto hawa wa kike ambao tunawaongelea, wanaweza kupata elimu ya masuala mazima ya hedhi, kwa maana ya hedhi salama. Mtoto yule siku ambapo atapata hedhi yake ya kwanza, let's say, awe tayari ana uelewa ambao uelewa huu anaweza kuupata kiurahisi zaidi kutumia njia za mifumo ya kidijitali. Lakini pia anaweza akapata kufahamu ni kwa namna gani anaweza akajiweka katika mazingira ya usafi yeye kama mtoto wa kike katika kipindi chote hichi ambacho atakuwa anapata siku zake za hedhi. Na sambamba na hilo, anaweza pia akafahamu namna ya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo anakutana nazo, ambapo ni pamoja na maumivu ya tumbo, lakini pia kupata ile kutokuwa huru. Mtoto wa kike anaweza akaelimishwa kwamba hii hali ni hali ya kawaida kwa umri ambao umefikia, na hivyo akawa anajivunia kupitia kile kipindi chake cha hedhi. Lakini pia masuala mazima ya elimu rika, tunafahamu sasa hivi kuna vishawishi vingi kwa watoto wa kike, wanakutana na wanaume ambao ni watu wazima au watu wa rika lao, wanawataka kimahusiano ya kimapenzi, na kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawasababisha watoto wasiweze kufikia ndoto zao kwa kupata mimba za utotoni, lakini pia kwa kujiingiza katika ndoa za mapema, ambavyo vyote kwa pamoja vinaweza vikawafanya watoto wasiweze kuendelea vizuri na masomo yao. Kwa hivyo kupitia mitandao ya kijamii au mifumo mizima ya kidijitali, mtoto huyu wa kike anaweza akapata uelewa mzuri wa elimu rika, na uelewa huu kupitia mifumo ya kidijitali unaweza ukawafikia watoto wengi zaidi kwa wakati mmoja, kwamba mtoto aliyoko mjini na mtoto aliyoko kijijini wote wanaweza wakaangalia katika mitandao ya kijamii kutoka kwenye source ambazo ziko mbali, labda mashirika ambayo hayajaweza kuwafikia moja kwa moja, tofautisha na ile ambayo inatokea sasa hivi kwamba Mashirika au asasi za kiraia ambazo zinatoa huduma za elimu rika zinatoa katika mitandao ya kijamii, lakini mitandao ya kijamii inawafikia watu ambao ni watu wazima. Sasa tukiwaweka hawa watoto moja kwa moja katika mitandao ya kijamii, maanake watapata zile taarifa kutoka kwenye vyanzo vyenyewe. Kwa hivyo hakutokuwa na daraja hapa katikati la mzazi, mlezi au mwalimu, ambapo hili daraja lina athari zake kwamba huenda taarifa zikafika zikiwa zimebadilishwa kidogo, mzazi labda akasahau baadhi ya maelekezo, lakini mtoto mwenyewe akipata taarifa kutoka kwenye source itakuwa inamsaidia na anaweza akafikia yale malengo yake na kutimiza ndoto zake. Kizazi cha kidijitali, kizazi chetu.
Mimi ni mke, mimi ni mama, mimi ni msomi, mimi ni mjasiriamali. Natumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutangaza biashara zangu na kuboresha biashara zangu. Na washauri watoto wa kike watumie mitandao ya kijamii kwa njia sahihi na kwa kufuata maadili.
Naitwa Penina Robert Manyanki, ni mwadhiri msaidizi Chuo cha Serikali za Mitaa na pia ni mjumbe wa Baraza la Taifa la Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, kwa kifupi tunaita NACONGO, mkoa wa Dodoma. Sheria ya mtoto namba 21 ya 2009 kama ilivyofanyiwa marekebisho 2019 inaelekeza kwamba mtoto ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Na sheria hiyo pia imetoa jukumu la malezi na uangalizi wa mtoto kwa karibu kwa mzazi na mlezi. Hivyo basi, katika hili swala la kidijitali, bado wazazi na walezi wana jukumu la msingi la kuhakikisha watoto wanasimamiwa vizuri kuweza kutumia mifumo ya kidijitali pamoja na vifaa vya kidijitali kwa ajili ya maendeleo chanya kama walivyoeleza wenzangu. Vifaa vya kidijitali kwa mfano ni pamoja na runinga, simu, kompyuta mpakato, tukitaja vichache. Kwa hiyo vifaa hivi pamoja na mitandao ya kijamii, wazazi na walezi wanatakiwa wawe karibu na watoto kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo watoto wanavitumia kwenye ulimwengu wa kidijitali kwa kupitia vifaa hivi ni vile ambavyo vina manufaa kwao. Kama wote tunavyojua, katika ulimwengu wa kidijitali, katika vifaa nilivyovitaja na mitandao ya kijamii, kuna vitu vingi ambavyo viko kule ambavyo havimfai mtoto, vinamomonyoa maadili ya mtoto. Hivyo basi, kama tutawaachia watoto bila kuwasimamia, watoto wanaweza wakaharibika na hii dijitali isiwe na manufaa yoyote kwao. Na pia nitumie fursa hii kuiasa jamii kwamba na sisi watu wazima tutumie hii mitandao vizuri kuhakikisha kwamba kile tunachokiweka kwenye mtandao kiwe kina manufaa kwa mtoto. Kizazi cha kidijitali, kizazi chetu. Nipende kushukuru uongozi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma na wadau wote wa maendeleo, hasa hasa asasi za kiraia zilizoko katika jiji la Dodoma, ambao kwa pamoja tumeshirikiana na uongozi wa NACONGO mkoa wa Dodoma kuhakikisha maadhimisho haya yanafanyika katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Na pia ni washukuru wadau wote walioweza kusaidia maadhimisho haya. Maadhimisho haya yatafanyika katika viwanja vya shule ya Nkuhungu kuanzia saa 2 mpaka saa 7 mchana, na mgeni rasmi atakuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Hivyo tunawaalika wenyeji wote wa maeneo ya karibu na shule ya Nkuhungu tuweze kujumuika kwa pamoja kuadhimisha siku hii muhimu ya mtoto wa kike. Na tunaweza tukajiuliza kwa nini ni mtoto wa kike? Ni kutokana na ukweli kwamba dunia inafanya jitihada kubwa kuweza kusaidia yale makundi ambayo yameachwa nyuma, ambapo watoto wa kike ni mmojawapo.
Ndio maana na wenyewe wametengewa siku yao, lakini hii haimaanishi kwamba watoto wa kiume hawana umuhimu. Hivyo hata katika hili swala la dijitali na maadhimisho haya, watoto wa kiume pia tunawakaribisha na wenyewe pia waweze kufundishwa kutumia vyema mifumo hii ya kidijitali. Mwisho kabisa, nipende kushukuru sana shule ya msingi Nkuhungu kwa kukubali kwa sisi kuweza kutumia viwanja vya shule hiyo kwa ajili ya maadhimisho haya. Kizazi cha kidijitali, kizazi chetu.